Oh, yo. Njoo hapa. Go. Njoo hapa wewe. Unataka?
Nimetoka hapa kwa Tomasi, naenda hapa kwa mjanja hapa.
James yuko wapi?
James nina siku tatu simuoni.
Hapo sikia, hapo nikikuuliza unatakiwa jibu fa. Nikisema faster unamalizia faster. Sikiliza nikwambie. Unajua kwa nini nimetoka jela? Nimeua watu zaidi ya 20, wafungwa 20 na ndio maana nimetimuliwa. Kama nimetimuliwa jela, ujue mimi ni mtu mba. Nikisema mbaya namalizia mtu mba.
Mbaya.
Jeshi, sema jeshi.
Jeshi.
Sasa nisikilize. Mfikishie James habari. Mwambie kuwa Gustave nimetimba. Malaika mnyakua roho za watu. Na nimekuja katika orodha ambayo ya watu ambao wanatakiwa wanyakuliwe. Yeye wa kwanza, unasikia? Afu potea. Unasema hapo?
Ha?
Wewe. Unatoka chini.
Ah.
Potea. Potea! Atoni bado nishike. Hivi unajua mimi ni nani? Eti mimi nikae Central kwa lipi? Ndio nipo maeneo unatimba sasa. Na yule dogo aliyegusa nitakachomfanyia atakaa jute. Oh. Jo. Nasema kuja hapa. Takuja tulaumiane dogo, takuja tulaumiane. Go. Haya kwambia uonyeshe meno nani? Unafikiri mimi nacheka? Njoo hapa. Pumbavu nini? Afu unanisalimu kwa heshima. Na kaa chini. Kaa chini bana wewe. Pumbavu nini? Unajua kilicholeta hapa? Nyinyi mulitawanyisha habari kusema kuwa sijui Gustave muuaji, Gustave mwizi, jambazi, nikafungwa, si ndio eti? Sasa nimerudi. Nimerudi. We,
Kaka.
unamchekea nani?
Samani.
Ngoja.
Sasa samani. Jamani.
Unamchekea nani? Dogo, mimi nishagawe kufanya umafia, nikafanya uhuni, yani kila design ya uhuni mimi nikafanya.
Najua kaka, najua mimi najua.
James yuko wapi? James yuko wapi? Nikikuuliza James yuko wapi mnajibu faster, mnajibu faster. James yuko wapi?
Yupo.
Yupo eh?
Yupo.
Yupo. Ah. Nakuja kufanya kitu ambacho huu mtaa mzima hapa kutoka uamini. Yaani Gustave mimi kuchinja kawaida na nitamchinja James, naanza kuchinja. Yaani nitaanza kupasua mguu mpaka nafika kwenye kichwa. Na moyo wake lazima ni ule. Mpenzi wangu. Nauliza mpenzi wangu.
Kaolewa eh? Kaolewa.
Nini?
Ameolewa.
Ameolewa. Ni nani amesubutu kugusa sharubu za Simba? Mpenzi wangu mimi ameolewa.
Ila mimi
Una lazima unajua aliyemuoa.
mimi
Kama umejua ameolewa, lazima unajua aliyemuoa. Sasa nisikilize nikwambie, mpelekee taarifa aliyemuoa kuwa amegusa sharubu za Simba.
Na umwambie kuwa malaika mnyakua roho yupo hapa, na katika orodha ya watu ambao watanyakuliwa na yeye yumo. Potea. Potea! Asante. Asante. Go.
Niko na habari mpya mimi nikia kukuletea hapa.
Habari gani tena habari?
Ulishasikia?
Sijasikia hata.
Au yaiona?
Sijaona hata.
Habari ndio hii. Gustave nimemuona.
Gustave. Wewe unamjua Gustave?
Nakwambia hivi, Gustave kwa hii macho yangu mbili nilimuona. Sio Gustave Shege mo tulikuwa naye hapa na tusumbua hapa Gustave. Eh?
Wewe unafikiri kutoka jela mambo ya kawaida tu. Kutoka unajua jela.
Kitu kemi nakwambia ni hiki. Habari ya Gustave. Na gisi tulikuwa tunamuonaka hapa, haiko ndo kuleo gisi iko. Gustave aisha vimba, make bugicha bunaongezeka double ya double.
Acha kunizingua bro.
Baba, ulikuwa unaniona mimi ndugu yako Mkongomani
Gustave kafungwa yule hapa kitani kwanza asikilikane yule aishafanya madhara na madhara. Kwanza anatafutwa tena hata hapa kitani.
anatafutwa, mimi nakwambia Gustave anafunguliwa. Na kwa sasa hii telefoni yangu ndio kwenye iko. Unaona tena telefoni ndiko nayo hapa? Eh?
Kama unanitania bro.
Baba bakia. Mimi naondoka. Nakwambia hivi, na kama kwa mtoto akili, potea toka hapa. Baba, toka hapa.
Gustave.
Mtoto akili anasikiliaka mfuyo. Naenda sinkuti.
Hivi unafuata nini hapa? Nakuuliza unafuata nini hapa? Kitu gani kinakuleta hapa?
Afadhali nimekukuta shekhe wangu, afadhali nimekukuta, maana shekhe wangu, kwenye huu mji kumeingia jahazi, na jahazi lenyewe linakuomba wewe na mke wako ama wewe na familia yako kuishi kwa ufasaha.
Sikiliza. Mimi najua kuna kingine kinakuleta. Unamtafuta mke wangu eh? Nauliza unamtafuta mke wangu? Umeamua kuja kumtafuta hapa?
Mimi sina nia hiyo shekhe wangu, ila mimi nimekuja kukuokoa wewe pamoja na familia yako. Shehe Gustave yupo hapa kwenye huu mji.
Unasema nini wewe? Unasema nini?
Gustave yupo kwenye huu mtaa
Gustave?
na amezungumza mwenyewe, akasema kwa kilichokuwa kinamleta kwenye huu mji ilikuwa anakuja kumtafuta James, ila bahati mbaya akakutana na taarifa kitani kuwa Juliet kaolewa, na akaniambia hivi kuwa huyu ambaye amemwoa Juliet, kama Juliet kaolewa kwake, mimi huyu ambaye amemwoa Juliet nitamfanya mke wangu. Ina maana wewe shehe wangu sasa hivi unakuwa mke wa mtu, mke.
Nisikilize. Nishakuelewa. Nishagundua plani zako. Huyu Gustave mimi namjua mimi. Kwanza hawezi akatoka. Yule miaka yote atafia jela. Kwa taarifa yako. Sasa unataka kunikanga mimi mtoto wa Kibira, unataka kunikanga mimi aseme nini na nini kwa ajili upate mbinu, upate mwanya za kwenda na mega mchongo vizuri bila wasiwasi, uenjoy naye. Sikiliza nikwambie, sikiliza kijana. Naona kama umefika mbali. Kwanza huyo Gustave mwenyewe mimi simuogopi kitu nilivyo hapa. Unacheka eh? Kwanza unasahau kama mimi na wewe Kabemba.